Yakae fresh upate zako burudani. Si tuko hapa kwenye the interview.
Ndio.
The Interview.
Ehe, sasa bana, hapa leo tupo na Wilfred Lwakatare, mbunge wa zamani wa Bukoba mjini, kupitia Chadema.
Ndio.
CV zake ni nyingi sana. Mzee Lwakatare amewahi kuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ehe, lakini vile vile kwa sasa yuko Chama cha Wananchi CUF na ana contest nafasi ya uwenyekiti. Anataka kurithi mikoba ya nani? Ya profesa, ya profu.
Profesa Lipumba.
Sawa sawa, eh? Lwakatare mwaka 2020 aliwashangaza sana watu wake aliposema hatagombea ubunge tena. Ilikuwa mwezi Aprili nakumbuka. Mzee Lwakatare, kwanza karibu sana, habari za asubuhi mtu wangu.
Habari za asubuhi nzuri.
Waongelee hapo, waongelee hapo. Hapo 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 kwenye kipaza.
Sogezea muhisani.
Ngoja ni muhisani. Hapa hapa. Ehe.
Habari za asubuhi nzuri.
Uko fiti kabisa eh?
Niko fiti, ni mzima wa afya na nawashukuru kwa kunikaribisha hapa katika studio yenu.
Karibu sana. Ulipitia kashikashi za kiafya miaka fulani fulani, gerezani, hospitali, gerezani. Sasa hivi naona uko fiti kidogo.
Namshukuru Mungu kwa kweli, na wote wanaoniombea nawashukuru Mungu, amenisaidia sana, amenisimamia. Nimepita katika hatua nyingi sana.
Nyingi sana.
Maana tangu hapo nilipotoka gerezani nikakabiliwa na maradhi, lakini nashukuru wadau walinisimamia, nikaenda nje nikatibiwa, nikarejea. Hapa nilipo nimeshafanywa operation 3 za mwili wangu.
I see.
Kwa hiyo nimekuwa na shuka na panda na shuka lakini nashukuru hivi sasa naona nahimili vishindo kwa namna fulani. Namshukuru Mungu.
Walau umeimarika, umeimarika.
Nashukuru Mungu.
Siri ya wewe kutangaza mwaka 2020 ni kwamba hautagombea ubunge. Kuna nini ulihofia?
Ukweli wenyewe mimi waga siigizi katika masuala ya kisiasa. Katika masuala ya siasa siigizi. Nafanya siasa kwa kitu ambacho I am professional.
Okay.
Professional kwa kusoma, lakini pia kwa experience. Mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na bahati nzuri nilisoma Political Science and International Relations.
Okay.
Lakini hata baada ya kumaliza chuo kikuu na careers ambazo nilibeba, wewe umezungumzia mambo ya Chadema na kuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama. Lakini zaidi ya yote pia nimekuwa naibu katibu mkuu wa chama cha CUF.
Ndio.
Lakini nina ubunge, mimi nimekuwa mbunge wa vyama viwili tofauti.
Yeah.
Mwanzo nilianzia ubunge nikiwa CUF na baadaye nikatoka nikaenda Chadema na yenyewe nikawa mbunge.
Piga ubunge bwana.
Kwa hiyo na baada ya kufikisha nikaona nakaribia kufikisha miaka 60. Katika taratibu nafikiri za kiutumishi ni kwamba wameweka target kwamba miaka 60 watu wastaafu.
Yeah, naam.
Na mimi experience niliyoipata ndani ya bunge, kazi ya ubunge ni kazi kweli kweli. Sio utani, ni kazi kweli kweli. Otherwise mtu hawa amejipanga katika namna nyingine.
Sio watu tunaona kila mtu
Labda vile mtu anastaafu anasema anakwenda bungeni. Mimi binafsi sitaki kuwazuia, lakini professionally haipaswi. Ile ni kazi kubwa kuliko hata kazi za kiofisi, kazi ya ubunge.
Kwa hiyo Lwakatare, unataka kushauri nini? Kwa mfano labda unadhani ni wakati sasa ubunge huo una kiwango fulani cha umri
na elimu.
Elimu sio lazima.
Ibaki vile vile kusoma na kuandika.
Elimu sio lazima ilivyo wanavyo focus na walivyoiweka iko sawa sawa.
Wakatunge sheria watu wanaojua kusoma na kuandika tu.
Mle ndani unaweza ukagain experience. Wapo wabunge ambao ni extended 7, lakini unaona akijipanga na akashusha hoja, kwa sababu hoja za mbunge ni zile zinazo reflect picha halisi ya mazingira ya watu wake
Okay.
Sio shule.
wanapotoka. Sio shule, ni mazingira unayotoka hapo, uyawasilishe, uyajengee hoja, serikali yasikilize, ione namna gani ya kuyashughulikia. Kwa hiyo hiyo haina tatizo. Haina tatizo kabisa. Masuala ya elimu sio kitu. Lakini focus ya age hiyo nakubaliana naisimamia kama nilivyoisimamia mimi. Mimi nilijipanga kabisa kwamba miaka 60 isinikute ndani ya bunge.
Inikute nje ya bunge.
Mm.
Na kweli na umesema kabisa ilikuwa mwezi wa 4, lakini nimekuja kustaafu baada ya miezi 4 kwa bunge, na ilikuwa bunge la mwisho.
Mm. Ndio. Ndio.
Sio kwamba nilishtusha. Na nilikuwa na taarifa Chadema waweze kujiandaa kutafuta mgombea mwingine
Ah.
Aisee.
Ah, sio mchezo.
kama watamweka pale, na nikawatangazia umma.
Ah.
Nikasema bwana, mimi nastaafu miaka 60. Kwa hiyo nika experience hiyo na nikastaafu vizuri, lakini wenzangu hawakunielewa, hawakuelewa intention yangu vizuri.
Mm. Okay.
Ndio.
Mambo mengine yaliyofuata basi tu, lakini namshukuru
Mm.
Ikawa hivyo.
Mungu alinisimamia.
Mm.
Na hivi hata hivi ninavyogombea wenyekiti wa chama cha CUF, intention yangu ni kumalizia experience yangu ya kisiasa.
CAF. Eh. Eh. Aha.
Maana yake sasa hivi na umri wa miaka 62.
Ndio, ndio.
Na kwa keria ya watu wa CUF unapaswa wanakwenda kwa term ya miaka mitano mitano.
Mm. Mhm.
Maana yake kuanzia miaka 62 itakwenda mpaka miaka 67.
Mm.
Sasa term ya pili ukiongeza 67 kuongeza mitano itakwenda 72. Nakuwa nimeshazidi ile miaka ambayo sisi wa Kristo tunaamini miaka 70.
Mm. Aha.
Wanasema miaka 70, ukishafikisha miaka 70 Mungu ana haki yake ya kukuchukua.
Eh. Ukiwa na nguvu.
Yaani unapaswa kuanza kulelewa kama mtoto.
Sasa mzee Lwakatare, figisi kubwa pale ambapo unataka uchukue kiti cha uwenyekiti wa CAF ni kuhusu swahiba wako wa karibu, kiongozi wa siku nyingi, mkongwe mwenzako Profesa Lipumba. Taarifa ulizonazo sahihi kuhusu yeye kuchukua fomu ama kutokuchukua fomu ni zipi?
Ya, ni swali zuri na ni vizuri niliweke vizuri watu walielewe.
Yeah.
Na yule atakayetaka kuniuliza kwa wakati wake anaweza akaniuliza tu.
Okay.
Akanitafuta kwenye simu au kwa njia zote za kimawasiliano, nita explain zaidi.
Yeah.
Mimi kipindi ambacho niliingia CUF, tangu nilipoingia kwenye CUF, hii safari ya mwisho, lakini
Yeah. Yeah. Yeah.
nilitokea bungeni
Naam.
nikapanga kwamba naingia CUF.
Mhm.
Na nakumbuka hiyo hatua
Mm.
iliwaudhi viongozi wa chama cha Chadema, na wakakaa katika vikao vya dharura kwa njia ya kimtandao, wakasema mimi na wenzangu, nafikiri yuko bwana Anthony Komu, yuko bwana Selasini, kwamba pamoja kwamba tulikuwa wengi tuliohusika kwenye ubishi huo, tukabishana kwenye grupu la wabunge wa Chadema, tukabishana sana.
Mm. Ndio. Mm.
Mwisho wakatufukuza. Hoja kubwa kwamba tumeingia ndani ya bunge wakati viongozi wa chama walielekeza kwamba tutoke ndani ya bunge tuwe nje ya bunge kwa siku 14 kwa sababu ya COVID.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kama utakumbuka, Mheshimiwa Spika wakati huo Ndugai aliweka utaratibu wa namna gani wabunge waendelee na vikao.
Mm. Tunakumbuka.
Nakumbuka walikuwa na spray asubuhi, unapita kabisa wanakuspray kama gari, kama utafikiri kama gari kuingia ndani ya bunge.
Eh.
Kwa hiyo ndani ya viongozi wa chama walipotoka
Mlionekana mmefuata posho.
ilikuwa term hivyo. Na mimi nasema nasimamiwa na misingi, sio posho.
Ah. No.
Mimi niwaambia tukubaliane na hiyo, ni argument ya kwenye group letu la wabunge wa Chadema. Tukaargue kwamba tunakaa nje katika misingi gani? Kwa sababu ya COVID.
As.
Kama COVID, bunge limeamua tuendelee na vikao kama ratiba ilivyo, na wana take precaution ya kusimamia huo ugonjwa ili usispread.
Tunasikia.
Kwa nini tusiingie bungeni? Wakasema bwana, sisi tunaingia. Lakini mimi kama mwanasiasa mzoefu ambaye nina experience kubwa ya siasa za ndani na nje ya nchi, kwa sababu hata nje ya nchi nimekuwa ni bahati nzuri katika faida niliyopata kwenye vyama vya CUF na Chadema ni kwenda kwenye masomo ya nje pia kwenye nchi tofauti.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba Chadema walitaka kutumia fursa hiyo ya kujaribu kutafuta international recognition ya wadau, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye vyombo vya habari, mataifa ya nje yalifunga kazi nyingi na nini, vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakataka kuwa recognized kama chama ambacho kwa Tanzania kina teki wajibu huo wa kusimamia hilo swala.
Mm. Mm.
Lakini swala letu kaja, kama tunataka tukae nje kwa siku 14, je, baada ya siku 14 tunarudi kufanya nini kwenye bunge?
Mtakuwa na assurance gani kwamba mmetake care swala la ugonjwa?
Aha.
Kwa hiyo tulibishana katika hoja hiyo mpaka dakika mwisho.
Ndio.
Na mimi kabla hata sijaamua kuingia bungeni, siku hiyo nilipokuja nikapata taarifa kwa utafiti niliofanya, viongozi hao waliokuwa wanatoa kauli kwenye group hawakuwa Dodoma. Freeman alikuwa Dar es Salaam, Lema alikuwa Arusha, Msigwa alikuwa Iringa. Hao ndio walikuwa vinara na ndio wajumbe wa kamati kuu ambao wako bungeni. Kwa hiyo mimi nikasema jamani, hii hoja tunaijadili, tunaambizana watu tutoke nje ya bunge. Lakini je, watu wote tuko Dodoma?
Kwa hiyo wewe sio posho zilikupeleka bungeni?
Mimi experience yangu hata hivi sasa, mimi posho sio kipaumbele changu. Sio kipaumbele changu. Ningetaka posho ningeendelea kuwa bungeni na ningeshinda ubunge.
Sasa nakumbuka wakati ule spika akawa upande wenu akawasifu kuja. Sasa amkuona kama mnakiua chama chenu kisiasa?
Mimi nafikiri niko katika position ya kukipromote. Wangesikiliza hoja zangu na hata wakifaa mambo tuliyoko tuna argue kwenye group la wabunge wa Chadema, sisi wenyewe kwa wenyewe tunabishana, na uzuri wenyewe ndani ya bunge waliingia wabunge zaidi ya 14 ambao hawakusikiliza ile hoja ya kutoingia, ingawa tuliofukuzwa ni wabunge watatu.
Do. Okay.
Can you imagine?
Twende kwenye swala la profesa na fomu sasa.
Sasa Profesa bwana,
Yeah.
mimi nilijipanga kwamba maana huko nyuma,
Ah, wasogelea hapa kusikia.
asante, viongozi wengi wa chama cha CUF
Aha.
walinipigia simu, wananiomba kwamba Lwakatare, uchaguzi wa safari hii tunakutaka ugombee.
Fanya jambo. Ndio.
Nikasema jamani, mimi kwa afya yangu niliona afya yangu hainipi assurance ya kubeba wa shughuli hiyo. Wakasema hapana, sisi tunachohitaji ni wewe kama Lwakatare. Wewe ndo mtu kwa sasa, ndo mtu pekee ambaye kwanza ni miongoni mwa waasisi wachache ambao bado wapo. Mimi ni miongoni mwa watu 14 tulioiunda CUF.
Ndio.
Yes. Mimi nilikuwa chama cha wananchi, chama cha Mapalala kabla ya kuundwa CUF. Tukakutana na watu wa kama huru upande wa Zanzibar, tulikuwa watu 14, tukaingia makubaliano, tukazungumza, tukasaini mkataba, tukaunda CUF. Kwa hiyo mimi ni muasisi ndani ya CUF. Kwa hiyo watu wakasema, bwana wewe ni miongoni mwa waasisi, tunakutaka uingie kwenye chama hiki, hiki chama kimeharibika, hakiendi vizuri.
Ah. Ndio.
Wewe tunakutaka kwa sababu unaweza ukatoa kauli na kila mwanachama wa CUF akakusikiliza. Nikasema lakini sasa mimi sina. Wakasema cheo cha wenyekiti wa chama sio ubunge. Wewe unakaa ndani ya ofisi yako unatoa kauli na wanachama wanasikiliza.
Ndio.
Basi as simple that. Nikasema bwana nipeni muda. Nisema nipeni muda. Yaani hapo ninazungumzia miezi 5 iliyopita.
Ndio. I say.
Nikakaa kimya, wamekwenda wanafikiri nitatoa kauli, nitatoa kauli. Huko wanaendelea kunipigia simu. Lakini ilipofika wakatangaza fomu zinachukuliwa na mwisho ilikuwa siku tarehe ngapi?
Ah.
Ilikuwa siku ya Ijumaa ndio mwisho. Wale watu wakatuma ujumbe wa viongozi wa wilaya, wakaja viongozi 8 toka wilaya tofauti 8. Wakasema wakaja mpaka nyumbani kwangu. Mimi naishi Kimara. Stop over. Wakaja Kimara nyumbani kwangu. Karibuni karibuni. Bwana Lwakatare, tumekuja hapa mwisho wa kuchukua fomu wakati huo. Mwisho wa kuchukua fomu na kurudisha ni kesho kutwa. Sasa wewe tunaona kwenye watu ambao wanatajwa kuchukua fomu bado na kauli yako hujawahi kutupa tena. Sasa sisi tumekufuata, tumekuja kukuomba. Tunaomba uchukue fomu ugombee. Nikasema jamani, mimi afya yangu hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, mimi najua yuko profesa. Wakasema bwana profesa hatuelewi kama anagombea. Japo kuna wanachama, makundi ya wanachama wame volunteer, wamemlipia hata hela ya kuchukua fomu, wamechukua fomu kwa jina lake, wamelipa kabisa na wamempelekea hiyo fomu.
Ah. Okay.
Kwa hiyo lakini yeye hajarejesha fomu.
Mpaka sasa hivi na bado siku 3. Nikasema sasa mimi nataka la kwanza kabla sijaenda kwenye mambo mengine, nipeni fursa nionane na profesa. Nitakwenda kuonana na profesa ana kwa ana, nimuone mimi mwenyewe. Na nahitaji mazungumzo ya dakika 5 tu zinanitosha. Nikasema nipeni nafasi. Tukakubaliana waniache na kwamba nitawatafuta baadaye. Bahati nzuri nikampigia profesa simu nikiwa nyumbani kwangu. Profesa, shikamoo. Uko wapi? Niko Dar es Salaam. Mimi profesa nina shida ya kuonana nawe kwa dakika chache. Dakika 5 hazitazidi. Nipe fursa nikuone tuzungumze. Una shida gani Lwakatare? Sema nina shida na wewe. Unipe fursa hiyo. Akasema Lwakatare, sasa mimi nafikiri tuonane Jumatatu. Na hapa sio kazi, inategemea mipangilio yake inavyokuwa kwa wakati unaozungumza.
Kumwona profesa kazi eh? Ah, okay.
Yaani kuna neno amesema hapa, eh?
Akasema sasa bana, tujipange tuonane Jumatatu. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa.
Ndio.
Sasa mimi nikatambua kabisa kwamba mwisho wa kuchukua fomu ni siku, bado siku mbili, siku mbili kuchukua na kurejesha.
Mbili, eh.
Nikamwambia profesa, na kukubalia Jumatatu, lakini mimi Jumatatu sipo. Nina safari yangu ya kwenda Dodoma.
Aha.
Sasa hivi niatende hiyo safari, sitaki kwenda kabla sijaongea na wewe. Mimi niko tayari hata kama utakuwa nitakutana na wewe barabarani na gari yako, mimi nitakusimamisha, nitaongea kwenye kioo dakika 5 tu.
Nisema.
Akasema okay, if that's the case, njoo kesho, yani Jumamosi, njoo majira ya saa 8 uje nyumbani.
Ukapewa na location.
Napafahamu.
Okay.
Mimi nitaka kuambia profesa tunafahamiana vizuri.
Ndio.
Hata ni miongoni mwa watu niliomshawishi kuwa mwenyekiti wa chama cha CUF.
Okay. Aha.
Basi nikamwambia nitakuja. Na nikueleze saa 8 kasorobo nilikuwa nyumbani kwake. Na pale nilipofika nikamkuta yuko kwenye mazungumzo na naibu katibu mkuu wa CUF ambaye ni Sakaya.
Sakaya Magdalena.
Nilimkuta pale. Walikuwa wanaongelea mambo ya chama, nini, mambo mbalimbali ya chama. Akasema bwana Lwakatare huyu amekutangulia kidogo. Kwa hiyo ngoja nimalizie naye mazungumzo, nimruhusu aondoke, tuendelee kwenye mazungumzo yetu. Nikampa nafasi kama dakika 10 tu 20. Yule binti akamaliza, akapanda gari yake akaondoka. Nikabaki na profesa. Kanientertain vizuri pale nyumbani kwake. Nikamwambia profesa, mimi hoja yangu ni moja tu. Profesa, nimekuja kukuuliza, unagombea uwenyekiti wa chama cha CUF?
Akakujibuje?
Akasema kugombea. Akasema Lwakatare, hebu sikiliza, mimi ilikuwa niache kugombea uwenyekiti tangu mwaka 2019.
Ila
Ila nikafuatwa na wazee ndani ya chama.
na wanachama.
Wakati wa 2019, ukumbuke ndio ulikuwa mgogoro wa ndani ya chama cha CUF, ambapo kulitokea mgogoro na akina Maalim Seif wakatoka wakaenda ACT.
Ndio.
Kwa hiyo akasema bwana pale, nikasema mimi sigombei, achukue mtu mwingine. Lakini wale wazee wakanifuata kwa hekima na busara. Sema profesa, huu mgogoro ambao umekuwepo na kukigubika chama chetu, wewe unajua wewe ni sehemu ya mgogoro huo. Na sasa umeanza kukirudisha kwenye mfumo wa kawaida. Kwa hiyo ukitoka na chama kikaharibikiwa, wewe ndio utakuwa umekimaliza.
Aha.
Kwa hiyo lililopo, wewe kubali uchukue fomu, ujaze fomu na tukupe chama. Ukisimamia vizuri hata kwa miaka 5 hii. Baada ya hapo hatutakuwa na shida na wewe. Sasa kwa hiyo nikaahirisha mwaka 2019, nikagombea, nikapewa wenyekiti. Sasa safari hii tumetangaza watu wa kugombea. Mimi nikawa naomba watu wajitokeze. Hivi ninavyozungumza wakati huo kuna wanachama 5 wameshachukua fomu. Nilipopitia CV zao na experience zao, ni watu capable. Kwa hiyo mimi naona intention yangu bado iko pale pale, sigombei. Sigombei.
Sasa ndo nijibu. Sasa hivi ninavyozungumza nawe saa 1 dakika ngapi? 58. Prof kachukua fomu hajachukua?
Prof amechukuliwa fomu, wamechukua, wamemlipia fomu, wamemrejeshea, wamempelekea nyumbani kwake fomu.
Kachukuliwa.
Ili huyu mtu ujulikane kama mgombea, ile fomu inapaswa ijazwe, ilipiwe, Irudishwe, wahusika waipokee.
Irudishwe.
Fomu ya profesa haijapokelewa hivi ninavyozungumza.
Taarifa umepata wapi?
Taarifa nimepata kwa viongozi wahusika wakuu.
Kwa nani? Kwa Mbugiro, mkurugenzi wa uchaguzi ama?
Msimamizi wa uchaguzi.
Mbugiro alisema ana press lakini
Ndio nakwambia profesa kwenye kumbukumbu za chama fomu imelipiwa. Nimekwambia wajumbe wale waliomchukulia fomu wameilipia.
Kisa hivi unaelewa?
Namsikiza Lwakatare kwa utulivu.
Lakini kwa hiyo kwenye orodha ya watu waliolipia fomu jina la profesa lipo, lakini watu waliorudisha fomu kwenye chama, fomu ya profesa haijarudi. Kama imerudi
Haijarudi.
Sawa sawa.
imerudishwa kimya kimya na kwenye makabati haionekani.
Makubwa.
Na ndio maana mimi nikafika mahala nikasema mimi siwezi kufanya maigizo kwenye siasa. Hili jambo ninalotaka kufanya kugombea sio la kificho. Kama profesa anagombea, mimi siko tayari kuingia kwenye kinyang'anyiro na profesa. Profesa namheshimu. Profesa ni mtu niliyomshawishi aingie kwenye uka ya kuingia kama mwenyekiti.
Kwenye siasa. Lwakatare, tunarudi hapa, tunapata news update, tunarudi bado tupo tu, na kama una maswali pia unaweza ukauliza. Tupo hapa.
Azam TV,